Sauti yenye nguvu.
Peoples! Peoples! Aisha Salehe Madoga ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa huu wa Dodoma. Sio mara yangu ya kwanza hapa Bahi, lakini ni mara yangu ya kwanza kwenye kijiji chenu. Nimekuwa nikifanya siasa maeneo mbalimbali ya Bahi, lakini leo kwa neema na kibali cha Mwenyezi Mungu nimepata kuweza kujumuika na nyinyi. Nimefurahi sana. Wengi wenu mmekuwa hamfahamu umuhimu wa kuwa na serikali za mitaa. Watanzania wengi ikiwemo sisi wana Dodoma tumekuwa tukipuuza haki na wajibu wetu wa kuchagua viongozi, hususan viongozi hawa wa chini. Lakini leo nataka kuwaambia uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao nyinyi huku kwenu wilayani mnachagua viongozi wa serikali ya kijiji ndio msingi wa maendeleo yetu. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ndio uchaguzi kiini, unaenda kuamua maendeleo yenu, unaenda kuamua ulinzi wenu na usalama wenu, unaenda kuamua mshikamano wenu. Mnafahamu kuna miradi ya kijiji. Miradi hii ya kijiji ambayo inapaswa kunufaisha kijiji na wanakijiji wake iko chini ya serikali ya kijiji. Mnapoenda kuchagua viongozi, mnaenda kuamua hiyo miradi iende ikasimamiwaje, lakini mnaenda kuamua ukweli, uwazi na haki ya hiyo miradi kuwanufaisha nyinyi wanakijiji wa kijiji cha Chidilo. Mnapoenda kufanya maamuzi hayo, naomba sana mkazingatie watu ambao mnaweza kusimama nao, mkazingatie watu ambao wanajua maslahi ya wananchi ni ya kwao. Naomba sana, nawaomba sana muwe makini, msipuuze kwenda kuchagua viongozi wa serikali ya kijiji, kwa sababu ndipo maisha yenu yalipo. Maisha yenu yapo kijijini hapa. Ngazi ya diwani na mbunge ni ngazi ya juu ambayo mkishashindwa kuchagua hapa wakawasimamia vizuri, huyo diwani au mbunge hataweza kuwasaidia kama hamjaanza kujisaidia hapa chini. Sasa tumewaletea kijana wetu, kaka yetu, ndugu yetu, lakini zaidi ni kiongozi wa chama chetu. Chama hiki kinamwamini, amekuwa katibu wa takriban miezi mitatu sasa hivi kuanzia achaguliwe wa jimbo hili la Bahi. Katibu wa chama kwenye chama chetu ni mtu mkubwa sana na nyie mnafahamu. Kwa hiyo kama chama hiki kilimwamini kuwa katibu, na hakika kabisa tuna imani naye ya kutosha, na ndio maana tumempa kibali cha kuja mbele yenu kuwaomba mpe ridhaa ya kuwa mwenyekiti wenu wa kijiji. Usalama wenu, muunganiko wenu, maendeleo ya kijiji hiki yanaweza kabisa kwenda kuletwa na kaka yetu Robert. Umaskini sio laana, umaskini ni kujitakia. Lakini Mwenyezi Mungu alivyoumba binadamu, ameumba ndio kiumbe chenye ufahamu na uwezo mkubwa sana hapa duniani. Sisi kuendelea kuwa maskini sio kwa sababu Mungu alitulaani au hatupendi. Mimi naamini Mungu ametuumba na kutuleta duniani, anatupenda sote. Lakini ni sisi wenyewe kuchagua njia ambazo tunazitumia kwenda kupata maendeleo endelevu, kwenda kuishi kwenye dunia ambayo wenzetu wanaishi vizuri kuliko sisi. Dunia hii tunayotaka iwe bora kwetu sote sisi wana Dodoma. Umaskini huu ambao tumeishi nao sana sana na hauna dalili ya kuondoka chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi kwa zaidi ya miaka 60, unaweza kuondolewa na chama mbadala. Tumekuwa tukihubiri mabadiliko ya kweli, mmekuwa mkituona tukiwa mstari wa mbele kupigania haki za Watanzania. Haki hizi za Watanzania tumeshuka chini, tunaomba ridhaa tuanze kuzipigania huku kijijini. Mmeona nyakati mlizopitia baada ya kushindwa kuwepo kwa uchaguzi mwaka 2019. Hakukuwa na uchaguzi, CCM wakapita na viongozi ambao hamkuwachagua kwa sababu hawakuchaguliwa, hawakuwa na huruma na nyinyi. Hawajawahi kuwa na huzuni na maisha ya Watanzania. Tumewaletea viongozi ambao mtaenda kupiga kura kuwachagua, mtaweza kuwafikia, mkiamua kuwawajibisha mtaweza kwa kutokufanya kazi, kwa kupitia chama chetu, kupitia uongozi wetu. Na tunawaahidi tunaenda kuwasimamia viongozi hawa. Hatujaja kuwasimamia huku tu kuwaombea kura, lakini tunaenda kuwasimamia kwenye utendaji. Mambo tunayoahidi kwenye ajenda zetu na Ilani yetu ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa tunaenda kuyasimamia, tunaenda kusimamia chini ya uongozi thabiti wa chama kinachoamini haki, maendeleo ya kweli na uhuru wa kweli. Lakini naomba niwaambie kitu kimoja cha msingi sana. Chadema tumekuwa waumini wa haki ya mtu mmoja mmoja. Leo wewe ukitaka kuja kukamatwa na polisi au kwa kosa ambalo ni la kweli au kwa kosa ambalo ni la kusingiziwa, cha kwanza wanaanzia kwa mwenyekiti wa kijiji. Si mnafahamu ukweli uongo, si ndivyo? Ni watu wangapi kwenye kipindi cha nyuma mmeona wananyimwa haki zao na kuonewa? Si ni watu wengi? Lakini anayeruhusu uonewe au anayekataa uonewe anaanza mwenyekiti wako wa kijiji. Ukiwa na mwenyekiti wa kijiji dhaifu, ukiwa na mwenyekiti wa kijiji ambaye anashirikiana yuko upande wa serikali dhalimu ya Chama cha Mapinduzi, ukweli kabisa haki yako huwezi kuipata. Lakini ukichagua mwenyekiti wa kijiji kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye mbele yenu nimemleta Robert. Mimi nimefanya siasa na Robert, namfahamu Robert. Robert ni jasiri. Robert anaweza kuwaambia polisi, huwezi kumkamata mwanakijiji wa kijiji changu kabla hujatuambia kosa lake ni nini. Huwezi kumkamata mwanakijiji wa kijiji changu kabla hujatuonesha utambulisho wao. Si mara nyingi mmeshasikia watu wanakuja wanajitambulisha polisi, baadaye watu wanapotea. Watu wanakuja wanajitambulisha ni mapolisi, lakini sio mapolisi kweli, kwa sababu ya hofu ya wananchi, lakini hofu kubwa ya viongozi wanaotuongoza kushindwa kusimamia haki, kushindwa kufanya wajibu wao, kuonesha kwamba wanasimamia ulinzi, usalama na haki ya watu wao. Kwa hiyo tunawaomba sana, tunawaomba sana kwa sababu ya usalama wenu mmoja mmoja, lakini kwa sababu ya maendeleo ya kijiji chenu, mumchague Robert. Tumekuwa na wenye viti wa vijiji mizigo, wenye viti wa vijiji ambao hawaitishi mikutano ya vijiji sambamba na sheria inavyowaelekeza, si ndivyo? Miradi inafanyika bila wanakijiji kushirikishwa. Sasa tunawaomba mtuletee Robert aje hapa afanye kazi na nyinyi. Tunawaahidi ataitisha vikao na mikutano ya kijiji kama inavyostahili, atashirikiana na nyinyi kuwaambia miradi ipi itawanufaisha, atakuwa muwazi, atakuwa muwajibikaji, atasimamia na kupambania haki yenu. Nyinyi mnafahamu ardhi ni mali, ardhi ni urithi. Dodoma inaongoza kwa changamoto za ardhi. Dodoma inaongoza kwa migogoro ya ardhi. Lazima mumchague mtu atakayeenda kupambania ardhi yenu. Lazima mumchague kiongozi atakayeenda kulinda ardhi yenu. Lazima mumchague kiongozi ambaye ana ujuzi wa kutosha wa kuwaambia watawala, ardhi hii ya kijiji chetu ni ya kwetu, tunapaswa kuisimamia na tutailinda. Tunawaomba sana, tunawaomba sana mumchague Robert kuwa mwenyekiti wenu wa kijiji. Robert anaweza kuwasimamia, Robert anaweza kuwaunganisha. Mtakapoenda kupiga kura siku hiyo, mtakuwa mnapiga kura nne. Kura ya kwanza utapewa karatasi la wajumbe. Wajumbe hao watakuwa kuna makundi mawili ya wajumbe. Kura ya kwanza utapiga kwa kundi la wajumbe mchanganyiko. Serikali yenu ya kijiji inaenda kuchagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, na lakini na wajumbe watakaoenda kuunda serikali yenu ya kijiji. Kundi hilo mchanganyiko litakuwa na wagombea wanawake kwa wanaume. Sasa nyinyi mnafahamu tulisimamisha wagombea wengi kadiri iwezekanavyo, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi na udhalimu wake na usimamizi mbovu wa uchaguzi na kuogopa mapambano ya hoja walitukatia wagombea wetu. Kwa hiyo mnayo fursa ya kwanza kubwa ambayo kwa mwaka huu inaenda kutokea kwa mara ya kwanza. Mna fursa ya kupiga kura ya hapana kwa nafasi yoyote ambayo wagombea wetu watakuwa wamekatwa. Kwa maana hiyo watabaki wagombea wa Chama cha Mapinduzi peke yake. Utahitajika kupiga kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo nawaomba, sehemu ambapo wajumbe wetu wamekatwa, wamebaki wajumbe wa CCM peke yao, mtahitajika kupiga kura ya hapana, kwa sababu wameminya haki yetu ya kidemokrasia, kwa sababu tulikuwa na wagombea na tuliamini ni wagombea sahihi wanaoweza kuwawakilisha, wanaoweza kuwaongoza na kuwaunganisha. Karatasi ya pili utapiga kura ya kundi la wajumbe wanawake peke yake. Katiba yetu imeelekeza kwenye kila ngazi ya serikali kuna kundi la viti maalum ili kushawishi au kuongeza au kuchochea wanawake kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo utapewa pia karatasi la pili ya kwenda kupiga kura ya wajumbe wanawake. Karatasi ya tatu itakuwa ni karatasi ya kuchagua mwenyekiti wa kitongoji.
Nimeambiwa na ninafahamu kijiji hichi kina vitongoji vitano, lakini sisi tunawagombea kwenye vitongoji vitatu peke yake. Vitongoji viwili walitukatia wagombea wetu. Sasa kwa sababu walitukatia, na sisi tunaamini wangekuwa watu bora, lakini nyinyi mngepata fursa adhimu ya kuchagua nani bora kati ya watu wawili, na sio kuwekewa mtu mmoja na kulazimishwa mtu kupita bila kupingwa. Kwa maana hiyo, nawaomba sana wale watu wanaotokea vitongoji ambavyo Chadema hatuna mgombea, watu wanaotokea vitongoji ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imelazimishwa wawe na mgombea mmoja, nawaomba mkapige kura ya hapana kukataa kuchagua mtu kwa kulazimishwa. Nyinyi mna haki ya kuchagua kidemokrasia na nchi yetu ni ya kidemokrasia. Kwa hiyo vitongoji hivyo viwili, kwa wale mtakaopewa karatasi ya kupiga kura kwa mwenyekiti wa kitongoji, tunaomba mpige kura ya hapana mpaka hapo tutakapopata mfumo bora wa kuchagua viongozi kwenye mizani sawa, kwenye uwanja sawa, bila kumuonea Mtanzania hata mmoja, kwa sababu chama chake hakiko kwenye dola. Karatasi ya nne, mtaenda kuchagua mwenyekiti wa kijiji ambaye kwa bahati nzuri na kwa neema za Mwenyezi Mungu, maana sio jitihada za binadamu, maana jitihada zetu zilifeli baada ya watu kuona wao wanaweza zaidi. Naomba sana mkapige kura ya kumchagua mwenyekiti wa kijiji kwenye hilo karatasi la nne, na mtakuta picha pale ya Kamanda Robert, lakini mtakuta nembo ya chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na mtapiga kura ya ndio. Peoples! Peoples! Ni matumaini yangu wote mmeelewa, lakini ni matumaini yangu wote mtaenda kufanya wajibu wenu ambao pia ni wa kutimiza huo wajibu wa kupata viongozi kwa haki na kidemokrasia.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.